Mtaturu, jiandae Mheshimiwa Mlangira.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye taarifa ya kamati yetu ya miundombinu ambayo tunayo mezani, ambayo kimsingi ni taarifa ya utendaji wa serikali kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, na mimi ni declare kwamba ni mjumbe wa kamati, na sisi tulipata taarifa hizi, tulisomewa, tulihoji serikali kwenye kamati yetu kama ambavyo ulitupa ruksa tuweze kupitia taarifa za kazi. Kwanza katika yote nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuleta fedha nyingi kwenye taasisi zetu ambazo leo zimetoa huduma mbalimbali katika maeneo ya wananchi. Taarifa ambayo imetajwa pamoja na changamoto, lakini kuna fedha zimekwenda za kutekeleza miradi mbalimbali. Tunaipongeza serikali na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa utayari wake. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha taarifa mimi nitaanza kwenye eneo la Mamlaka ya Bandari Tanzania. Kama ambavyo wote tunajua, Mamlaka ya Bandari Tanzania kwa maana ya bandari ndiyo lango kuu la uchumi. Tumekuwa tukitegemea fedha nyingi kukusanya kupitia bandari yetu. Katika kipindi cha taarifa tumejulishwa kwamba tumeweza kuhudumia nyongeza ya tani kwa maana asilimia 17.5 kuacha ile nyuma ambayo ilikuwepo ya mwaka uliopita. Tumeweza kuhudumia tani milioni kutoka milioni tano, tani milioni 5.81 kwenda mpaka tani milioni 6.83. Maana yake pamoja na yote kuna hatua kubwa tumepiga katika kuhudumia shehena katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini kama haitoshi, mapato yameongezeka. Imeongezeka kutoka shilingi bilioni 310.78 hadi bilioni 365.12 katika hichi kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na juhudi zote hizi na kwa sababu asilimia 90 ya mzigo wote unaosafirishwa unatoka kwenye bandari ya Dar es Salaam, maana yake bandari ya Dar es Salaam ikiboreshwa tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuingiza mapato ya serikali. Kwa kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti amesoma kwenye taarifa yetu, tumegundua baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yanakwamisha swala hili la usafirishaji wa mizigo, ikiwemo kuwemo na foleni kubwa ya meli katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Eneo hili Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na juhudi zote bado tumeona kuna tatizo kubwa la ushushaji wa mizigo kwa kasi. La kwanza, lazima tukubali kwamba bandari ya Dar es Salaam imekuwa kivutio kikubwa cha ukanda huu wa nchi nane. Ndio maana wanakuja wateja wengi katika kipindi hichi. Lakini kipindi hichi cha Disemba, kuanzia Novemba mpaka Januari, kumekuwa na mizigo mingi inapokelewa kwa sababu ya msimu. Kwanza ni msimu wa kilimo. Nchi yetu imekuwa inahamasisha wakulima kutumia mbolea katika swala la kilimo. Lakini pili, mbegu bora tumekuwa tukizitumia, maana yake zinatoka nje ya nchi kwa kuleta katika nchi yetu na zinakuja kwa njia ya meli, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo kuona meli nyingi pia ni mafanikio, kwa sababu watu wameona destination ya Dar es Salaam ni nzuri katika kushushia mzigo wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni mafanikio makubwa, sasa lazima yazae changamoto. Kwa hiyo katika hili tulivyosikia taarifa, tuliwahoji wenzetu wa TPA, wakatuambia kwamba wao wanatakiwa waongeze gati 12 mpaka 15 ili kuongeza uwezo wa ushushaji wa meli nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kazi hii inatakiwa uwekezaji kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia, ni kwamba lazima kama unataka kumkamua ng'ombe basi lazima umlishe chakula cha kutosha ambao ni majani. Kwa hiyo kwenye hili kuna swala pia la ushushaji wa mafuta katika gati ile ya mafuta ya KOJ. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lile ni dogo, meli za mafuta pia zimekuwa zikisubiri.